Pole sana kwa hiyo. Unajua maamuzi niliyochukua bro, mimi naona ni heri niuze pikipiki yangu ili nimsaidie yule mama yake.
Hivi ndugu yangu, hiyo ni akili yako au umelogwa? Yaani uuze pikipiki kwa sababu ya yule mwanamke? Hapana.
Hapana.
Mimi sikushauri kabisa.
Unajua mwanamke ana matatizo na anahitaji msaada. Na isitoshe maji nishavulia nguo. Kwa hiyo sina budi kuyaoga bro.
Lakini sawa kama umeamua. Kama ndio uamuzi wako, sawa. Fanya unavyojisikia.
Kwa hiyo mteja utanitafutia.
Kwa vile umehitaji msaada wangu na mimi ni rafiki yako, nitajitahidi kukusaidia kumpata mteja.
Nashukuru bro.
Usijali, usijali.
Nyemo.
Abe.
Ile pesa nimeipata. Kwa hiyo kesho tunaweza kwenda kwa mama ili tukampeleke hospitali.
Anu, pesa nyingi hivyo umezipata wapi?
Naamini nitakwambia. Lakini cha msingi kwanza mama apone.
Basi sawa.
Kwa hiyo jamaa kaamua auze pikipiki.
Kauze mwanangu. Nimejaribu kumshauri wapi mwanangu. Kagoma. Nikaona sio mbaya kwa sababu jombo yake bwana. Kamwacha tu mwanangu.
Hivi ndio akili yake au kuna kitu kingine?
Mimi nahisi ile sio akili yake. Ile ni yani yule mshikaji kalogwa. Sio mbona nyuma kuwa hivi, mshikaji alikuwa fresh tu. Mimi nashangaa juzi ananiita, nikajua ana shida gani, kumbe shida ndio hiyo.
Yaani unauza chombo kwa sababu ya mwanamke.
Mwanangu ndio hapo mimi nashangaa. Alafu wanawake wenyewe hawadhaminiki. Yaani wanawake na Yuda, baba mmoja, mama mmoja. Leo unauza jombo.
Kweli? Ah.
Sio mbaya, ndio maisha aloyachagua, ngoja aone moto ya jiwe hapa mjini.
Mimi mwenyewe nikipata chombo yangu nitatulia, yani hiyo babu nitatulia, yani deiwaka nimechoka mimi mwanangu, yeye anauza chombo kwa sababu ya mwanamke mwanangu.
Mwanangu, ndio maisha ya mjini tunaishi. Poa sasa sikia mwanangu. Ngoja kwanza niende milimani huko, kuna mzigo mmoja niufuate kule. Fuata wewe mida mida basi.
Poa bwana. Mwenyewe kuna mteja wangu namsubiria hapa muda sio mrefu anatokea na ndo mida yake hii.
Au sio? Wewe haina noma basi.
Poa.
Upate hata maji.
Asante sana.